Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Utukufu kwako. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu. Hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Taifa la Mungu, Kristo tumaini letu. Basi siku hii Mwenyezi Mungu ameteua kwa ajili ya kumsindikiza huyu mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, ambaye tulipewa hapa duniani kama zawadi kwetu sisi, zawadi kwa hawa wazazi wake, zawadi kwa ndugu na jamaa zake. Alipewa kuwa zawadi kwa mke wake, lakini pia zawadi kwa watoto wake na wanaukoo na wanakanisa. Leo tunasukumwa na ule muunganiko tuliokuwa naye hapa duniani, na sasa pamoja na kwamba tungependa endelee kukaa nasi, lakini Mungu ameruhusu atutangulie. Mungu ameruhusu atutangulie, na tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu wa kibinadamu, kumhifadhi mwenzetu kwa heshima ya kibinadamu, kumhifadhi mwenzetu kwa heshima ya undugu, ya wanafamilia, ya wanajumuiya, kwa heshima ya wanakanisa. Na ndio maana ndugu zangu, familia yote ya Mungu imefika hapa kwa ajili ya kuifariji hii familia, kuwapa mkono wa pole, lakini pia kumwombea Primus. Mambo ya Mungu hayachunguziki, na Mungu anavyotenda hatuelewi. Kila mmoja ataondoka ulimwenguni humu kwa namna yake, kwa staili yake, lakini anayechagua ni nani? Ni Mungu. Mungu ndiye anayechagua. Basi tunaona katika mpendo wetu sasa, tunajiuliza ni kwamba ni Mungu alichagua au ni yeye alichagua? Leo hatujadili mambo ya marehemu, lakini tunajiuliza maswali, tunatafakari katika hili ambalo mnalijua ninyi, ni Mungu amechagua au ni yeye amechagua? Basi mpango wa Mwenyezi Mungu ni kwamba watu wote tuishi wala tusipotee. Huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu, na jinsi Mungu anatupenda, anatamani tuishi kadiri ya ule muda aliotupangia.
Haidhuru, ziko sababu nyingi. Ndio maana tunasema hatuwezi na hatuna mamlaka ya kuamua, maana sisi sio wahukumu na Mungu ndiye mhukumu. Na huyu Primus tayari ameshakutana na Mungu akapata hukumu yake. Tuko hapa kwa ajili ya kumwombea huruma, huruma ya Mwenyezi Mungu, ili aweze kusamehewa, aweze kusamehewa. Tuko hapa kwa ajili ya kuiombea hii familia, hawa watoto, huyu mke, hawa wazazi, hawa ndugu, waweze kuyapokea haya kama sehemu ya maisha, kama sehemu ya maisha. Na sote kwa pamoja tumefika hapa kwa ajili ya kujifunza juu ya mpango wa Mungu kwa uwepo wetu hapa duniani. Tuko hapa kwa ajili hiyo, tuko hapa kwa ajili ya kuhitimisha safari ya mpendwa wetu pia. Basi ndugu zangu, tumesikia katika maandiko matakatifu siku hii ya leo, Yesu anajitambulisha kwetu. Anasema yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Na anasema huu mzabibu aliootesha, mwenye shamba hili la mzabibu ni Mungu Baba, na anafanya kazi kama mkulima aliyedhamiria kulima. Na mtu aliyedhamiria kulima anategemea mazao, na anafanya kazi nyingi, anaotesha, anamwagilia, anapalilia, anasafisha, ili akiwa na mategemeo kwamba mzabibu huo au mazao hayo yaweze kupata matunda. Yesu anasema yeye ni mzabibu na sisi sote tulioko hapa ni matawi. Yesu analeta mfano huu wa maandiko matakatifu kipindi kile akiwa amewakusanya mitume wake 12 na anawaeleza habari ya kwamba anakwenda kufa. Anakwenda kufa kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Anakwenda kufanya nini? Kufa ili atekeleze lile fumbo la ukombozi, kwamba aliandikiwa atateswa, atakufa na atafufuka na kadhalika na kadhalika. Sasa ndugu zangu, wakati ambapo amewakusanya ile Alhamisi Kuu na wakaadhimisha karamu ya mwisho kwa pamoja, basi anaanza kuwaeleza habari hizi za mzabibu, mahusiano kati yake na wanafunzi wake, mahusiano kati yake wanafunzi wake na Mwenyezi Mungu Baba. Na anatumia mfano huu, na hapa ni baada ya kuadhimisha Ekaristi, baada ya kula pamoja, alipowaosha miguu, basi anaanza kuwaeleza habari kwamba ninyi nyote mlioko hapa mmekuwa safi, mmekuwa safi. Nataka kuwadhihirishia kwamba kwa kweli wanategemewa kuzaa matunda, kwa sababu amewaandaa miaka 3 kuwafundisha mpango wa Mungu hapa duniani ni upi kwao. Amewaandaa kwa muda mrefu. Wapo wengine ambao walisikiliza mafundisho yake, wapo wengine ambao walijitenga hawakusikiliza mafundisho yake. Na mojawapo ya kundi hilo ni wale ambao baada ya kuambia msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Wengine wakakazika, wakajitenga, wakaondoka. Na hata na kina Petro wakaambiwa, wakaulizwa, na nyie pia mnataka muondoke? Na nyie pia mnataka muondoke mjitenge? Na Petro akaendelea kusimama imara, tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, tuende kwa nani? Basi hapo katika muktadha huo anawaambia, basi ninyi mmekuwa safi, mmekuwa safi. Lakini nasisitiza, lakini si nyote mko safi. Najua kuna wale ambao walijitenga, hawakutaka kuyaamini mafundisho yake. Lakini pia kuna na Yuda Iskarioti ambaye wakati huo huo tumesikia shetani akamwingia Akawaacha wale wenzake 11, akaenda kumuuza Yesu, kumsaliti huko ili auawe. Basi swali ambalo huwa najiuliza ni kwamba kwa nini Yuda alifanya hivyo? Tunaambiwa ni ili maandiko yatimie. Kwa nini Yuda aliamua kufanya hivyo, kwenda kumsaliti Yesu? Maandiko yatimie kwamba Yesu aliandikiwa kufa. Yesu mwenyewe anasema imeandikwa kwamba mwana wa Adamu atateswa, atakufa, atafufuka. Yeye anasema ole wake. Yeye anasema tena ole wake mtu yule ambaye atasababisha jambo hilo. Ole wake. Natahadharisha kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuchagua jema au baya. Lakini ndugu zangu, hebu turudi kwenye huu mfano. Yesu anasema yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Na anasema tawi kama linataka kuzaa, ili tawi lizae lazima liungane na mzabibu lipate virutubisho. Mti ukimwagiwa maji, basi maji hayo yaingie mpaka kwenye matawi. Kama ardhi hiyo imelimiwa vizuri, ikaikiwa samadi, basi vile virutubisho viingie mpaka kwenye matawi, vienee mpaka kwenye matawi. Kama kuna tawi ambalo sio safi, pengine limeoteana, kuna maoteo, basi yanatolewa. Kama kuna ambalo limeingia ukungu, linakwanguliwa. Ndiyo kazi ambayo sisi Wakristo tunaifanya, ndugu zangu. Baba wa mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo anafanya kazi ya kutusafisha kila mara ili tuweze kuzaa matunda, ili hali tumeungana na nini? Na mzabibu. Ili hali tumeungana na Mungu katika maisha ya sala, katika maisha ya sakramenti. Huko tunapata matunzo yote na virutubisho vyote ambavyo tunavihitaji ili tuweze kuzaa matunda ya umilele, maisha ya umilele. Haya ndio matunda yanayotarajiwa, maisha ya umilele, uzima wa milele. Tunatakaswa kupitia sakramenti hizo, sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kitubio, maisha ya uzima katika sala, maisha ya uzima katika kuungana na Mungu kupitia sakramenti tunayoipokea, Ekaristi Takatifu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kuungana na Yesu kupitia maisha ya upendo, amri ya mapendo, amri ya mapendo. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mambo ambayo Yesu anawafundisha ile amri ya mapendo. Siku ile Alhamisi Kuu anawaelekeza juu ya amri ya mapendo. Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Na anatumia na mfano huu wa mzabibu. Lazima na uzima. Kanisa liendelee kuishi na siku moja liweze kuinuliwa, lote kwa pamoja liende mbinguni. Ndugu wapendwa, ni imani yangu kwamba Primus alichagua kumpenda Mungu tangu mwanzo wa maisha yake, na hata baadaye tumesikia amepata changamoto za maisha. Basi wengi wetu tunapoona matukio ya namna hii, basi tunasema ni askari ambaye ameachia ngazi. Japo nasema hatuna uhakika 100%. Na ndio maana hakuna mwenye mamlaka ya kumhoji Mungu wala kumpatia hukumu. Na wengine hapo wanasema sasa labda pengine Primus amepotea, ameenda motoni. Hujui pengine alisema nini saa ile ya mwisho, dakika ile ya mwisho aliongea nini na muumba wake. Na wengine wanasema huko Yuda Iskariote aenda motoni. Nani amekwambia? Kwa kujiua aenda motoni. Nani amekwambia? Mungu ndiye mhukumu. Mungu ndiye hakimu. Mungu ndiye hakimu. Sisi tuko hapa, kazi yetu ni kutekeleza wajibu wetu wa kindugu, wa kibinadamu na hata wa kiimani, kwenda kumhifadhi kwa heshima. Maana Huyu ni sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Sio tu hilo, bali ndugu yetu, mpendwa wetu, ambaye tumetamani kuendelea kuwa naye, lakini basi yeye mwenyewe amechagua na Mungu ameruhusu, ameheshimu uchaguzi wake. Wako ambao wanajinyonga lakini hawaendi, si ndio? Lakini Mungu ameruhusu. Alipochagua kufanya hivyo, Mungu akaruhusu. Lakini tunaangalia jambo hilo na kulitafakari na wala bila kumhukumu. Unapokutana na changamoto kwenye familia, unapokutana na changamoto kwenye maisha, unachagua kufa, unachagua kuishi, unachagua kutafuta suluhu au unachagua kufa? Hivi unapokuwa gorofani, umepanda gorofani au juu ya mti kule kileleni kabisa, mti mrefu kabisa kule juu, halafu kule chini kuna watu, unapiga kelele, jamani, nani anisaidie, pengine aniwekee ngazi nishuke. Tumsifu Yesu Kristo. Aniwekee ngazi nifanye nini? Nishuke. Pamoja na kwamba huko juu mvua inanyesha, inakunyeshea kule juu ya mti, mti mrefu sana, na huna namna ya kushuka. Nyuki wanakung'ata huko juu ya mti, nyuki wanang'ata, mvua inanyesha, unapiga kelele, jamani, naomba mniletee ngazi ili nifanye nini? Nishuke. Unachagua kuruka kumkimbia nyuki au unachagua kupiga kelele? Hata nyuki aking'ata sana unashikilia mti, si ndio? Unaushikilia mti. Unaushikilia mti. Ni bora nyuki wakuulie pale juu kuliko kufanya nini? Kuliko kuruka. Nafuu hiyo. Leo hii tuko hapa kwa sababu huyu, wala tukifungua hapo tukamuuliza kulikoni, nini kilitokea, hatuwezi tukapata jibu. Lakini sisi hapa ndo tunaambiana, si ndio wapendwa? Ukiamua kukwea kwenye mti, ukafika kule juu ya mti kule mwisho kabisa, mvua ikanyesha, upepo ukapita, nyuki wakaja wakakuuma, piga kelele, upewe nini? Ngazi. Tumsifu Yesu Kristo. Chungu ya kumpoteza mpendwa wetu, hatuwezi tukamlaumu kwamba kwa nini hukushikilia. Pengine alitamani kushikilia huo mti, lakini nyuki aling'ata sana, si ndio? Pengine aliushikilia, lakini mwingine akaja na limti huko akamsukuma, si ndio? Akaja na limti akamsukuma. Baada amletee ngazi, akaleta limti akafanya nini? Akasukuma. Nasema pengine. Basi siku hii ya leo, ndugu zangu, sisi tunasemezana, tuliobaki tunasemezana, kwa sababu ametangulia yeye, sisi tutafuata. Usije ukasema yeye alikuwa ameshindwa kushikilia ule mti kwa nguvu. Wakati unadhania umesimama, jiwazie wewe mwenyewe, si ndio wapendwa? Lazima ujifikirie. Hivi mimi nikikutana na kitu cha namna hiyo, nikikutana na nyuki ananing'ata kule juu ya mti, mvua inanyesha na mti unalia tara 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 tara, unataka kuvunjika, nitafanyaje? Jibu tunalipata katika maandiko matakatifu siku ya leo. Na maandiko yanasema hivi, naomba nichukue aya moja tu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi Ninyi hamwezi kufanya neno lolote, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ngazi ya kushuka ni Yesu. Ni nani? Yesu. Ni Mungu. Unapokutana na changamoto ya maisha, na hasa katika maisha ya kazi zetu mbalimbali, miito yetu mbalimbali, jamii yetu, familia na vitu vingine vya namna hiyo, sehemu nyingi tu. Kwa kweli atakaweza kututoa hapo kwenye changamoto ni nani?
Yesu.
Ni Mungu. Na sisemi kwamba huyu hakuwa na Mungu. Maana Yesu mwenyewe pia alipitia changamoto za maisha. Kweli sio kweli? Lakini alimtegemea Mungu. Matumaini yake alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Anasema hatuwezi kufanya lolote pasipo yeye. Hatuwezi kufanya lolote pasipo yeye. Na yeye ashatuambia mimi ni njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo tukikaa mbali na huyu mheshimiwa na principle zake na mafundisho yake, basi tujue pengine tutapotea, pengine tutapotea. Tutapotea. Kweli tutapotea. Mpendo wetu huyu kwa ajili ya kuwaombea wanafamilia msamaha, kuombana radhi katika yote yaliyotokea, asitokee hata mmoja ananyosha mwenzake kidole. Tutafute amani ya Kristo mfufuka. Anasema amani iwe kwenu. Ninavyowapa amani si kama ulimwengu utoavyo. Dunia inayoingia kwenye vita ni watu wanatafuta amani kimsingi. Mpaka watu wanapigana, anatafuta amani ajilinde. Lakini njia ya Yesu ni ya tofauti. Anasema mwenzako akikupiga shavu na upande wa kulia, wewe mgeuzie la kushoto. Mnaweza? Ndio principle za Yesu hizo. Akikwambia nenda maili moja, wewe toboa ngapi? Mbili. Mwambie basi mimi siendi moja na kwenda mbili. Naongezea na hii ujisikie vizuri. Anasema akikunyang'anya koti lako, mwambie na shati hilo chukua, nitabaki na vesti. Hamna tatizo. Unapokasirishwa na kukwazwa na kuudhiwa na mwenzako, ni vizuri kukaa kimya. Ni vizuri kumwombea. Ndio maana anasema muombee adui yako. Muombee adui yako. Basi leo tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuyapokea haya kwa imani, kwa matumaini, lakini tuweze kujiandaa vizuri. Tutumie muda wetu tuliobaki nao hapa duniani, ni mchache. Tuutumie tukiwa tumeungana na Mungu, tukiwa tumekaa ndani ya mzabibu, na siku ile ya mwisho Mungu hatatusahau pia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kusema maneno hayo kwa urefu, naomba nimwalike MC wa maadhimisho haya ili aweze kuhitimisha kwa ile historia au wasifu wake, na baada ya hapo tutatoa mchango. Kila mmoja hapo ataingia mfukoni, andaa mchango wako, ni rambirambi yako, ni pole yako kwa hii familia umepatwa na matatizo, ili siku hizi mbili tatu wasikae na njaa, wasishinde kupata hela ya kununua chumvi. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tumshukuru sana Baba Padri kwa homilia yake hiyo. Wenye masikio wamesikia. Niombe basi ndugu yangu Daniel Kiwelu ambaye umeandaliwa kwa ajili ya historia na wasifu wa mpendwa wetu. Karibu.
Baba Padri, familia ya kina Silayo na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize wasifu wa ndugu yetu Primus Vincent Silayo kuanzia kuzaliwa hadi kifo. Kuzaliwa.
Ndugu yetu Primus Vincent Silayo alizaliwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 1983 katika kijiji cha Kibaoni, akiwa ni mtoto wa kwanza wa familia ya ndugu Vincent Matei na Bi Prosista Emmanuel wa kijiji cha hapa hapa Kibaoni. Sakramenti na huduma mbalimbali za kiroho. Ndugu yetu alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 1998 katika parokia Mtakatifu Pius wa 10 Tarakia. Pia alipata komunio ya kwanza tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1998 katika parokia hiyo hiyo. Vile vile alipata sakramenti ya kipaimara mwaka 1999 katika parokia hiyo hiyo ya Mtakatifu Vincent wa 10, ya Mtakatifu Pius wa 10. Elimu. Ndugu yetu Primus alipata elimu ya msingi kuanzia mwaka 1992 ambapo alihitimu mwaka 1998 katika shule ya msingi Kibaoni, na baada ya hapo alijishughulisha na shughuli za kiujasiriamali katika mikoa ya Dar es Salaam na Arusha hapa Tanzania, na baadaye alihama kwenda nchi jirani ya Kenya katika jiji la Nairobi, ambapo aliendelea kujishughulisha na shughuli hizo hizo za kiujasiriamali hadi mwishoni mwa mwezi wa tatu mwaka huu, ambapo alirudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko ya sikukuu za Pasaka na shughuli za kifamilia. Ndoa. Ndugu yetu Primus Vincent Silayo alifunga ndoa takatifu mwaka 2009 ambapo sakramenti hiyo ya ndoa ilitolewa baina yake na Teresia Damiani Swai katika parokia Bikira Maria wa Guadalupe Kimanyatu. Uzao. Ndugu yetu Vincent alibahatika kujaliwa watoto sita, watatu wa kiume na watatu wa kike, ambapo kati yao mmoja wa kiume alitangulia mbele za haki takribani miaka 9 iliyopita, lakini watatu wa kike na wawili wa kiume bado wako hai. Pia ndugu yetu Primus alibahatika kuwa mwalimu wa mafundisho ya dini, yaani katekista, ambapo katika kipindi chake cha utume wa ukatekista alifanikiwa kuwa msimamizi wa seli za watoto kikanda, ambapo aliteuliwa na Padre Sabas Oiso. Pia ndugu yetu Primus alifanikiwa kuwa mwanzilishi wa seli ya watoto ya Pancras, ambapo baada ya hapo alifikia ukomo wa ukatekista. Kifo. Marehemu Primus Vincent Silayo alifikwa na umauti ghafla hapa nyumbani kwa kujiua mwenyewe siku ya tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 majira ya saa 7 mchana. Shukrani.
Kwa niaba ya familia tunapenda kutoa shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa maisha ya kipindi cha safari ya miaka 41 aliyomjalia kaka yetu hapa duniani. Pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Baba Paroko kwa homili yako nzuri uliweza kutupatia katika ibada hii. Pia kama familia tunatoa shukrani za dhati kwa majirani zetu na watu wote waliweza kutukimbilia baada ya kufikwa na matatizo ya kuondokewa na ndugu yetu. Pia tunatoa shukrani kwa majirani zake alioweza kuishi nao huko Nairobi, Kenya, huko walipo huko Nairobi, wale waliopo Nairobi na wale ambao wameweza kufunga safari na kuja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Kama familia tunawashukuru sana. Pia kama familia tunashukuru kila mmoja wetu kwa kuacha shughuli zetu, kwa kuacha shughuli zake na kuweza kuungana nasi tangia alipopata taarifa za kuweza kupotelewa na kijana wetu hapa hadi siku ya leo tunapomsindikiza katika safari yake ya mwisho. Pia napenda kuishukuru jumuiya ya Mtakatifu Peter Claver kwa kuendelea kuungana nasi na kutukimbilia kipindi chote. Pia tunashukuru shirikisho. Mwisho, kwa kunukuu homilia nzuri ya Baba Padre aliyokuwa anaitoa hapa, ambayo katika homilia yake aliweza kuiombea familia msamaha. Basi kwa niaba ya familia, sisi tukitambua sio wakamilifu kama binadamu, tunatanguliza pia neno la samahani kwa mtu yoyote tuliyemkwaza katika kipindi chote tulichokuwa katika maandalizi ya kumsindikiza mwenzetu katika safari yake ya mwisho ya maisha hapa duniani ambayo tunahitimisha hapa siku ya leo. Mwisho, kama familia tunamsindikiza ndugu yetu kwa neno la Mungu kutoka Timotheo wa pili mlango wa 4 aya ya 7. Nimevipiga vita vilivyo vikali, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Raha ya milele umpe Bwana. Roho ya ndugu yetu Primus ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana. Roho za ndugu zetu marehemu na marehemu wote wa toharani zipate rehema kwa Mungu, zipumzike kwa amani. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ni basi tumshukuru sana ndugu yetu Daniel Kiwelu kwa hiyo historia na wasifu wa mpendwa wetu. Niombe basi kama alivyosema Baba Padri, sasa twende kwenye zile rambirambi za pole kwa familia. Tupeleke vile vimfuko, tukusanye zile salamu kule. Vimfuko ukiongozwa na ndugu yangu Edward Juvenal Edward. Tusambaze kwa ajili sasa ya kupata zile pole kwa ajili ya familia hii.